Kishki TV, nuru ya dini yako.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ndugu yangu Muislam, je, unafahamu ya kuwa kila siku ya asubuhi, kila siku ya asubuhi malaika wawili wa Allah jalla fi ulah huteremka kutoka mbinguni, tena uteremkaji ulio maalumu kabisa. Je, unajua wanateremka kuja kufanya nini? Wanakuja kuomba dua malaika hao wawili. Wa kwanza anaomba dua iliyo nzuri na wa pili anaomba dua iliyo mbaya. Ni kila siku iendayo kwa Allah jalla fi ulah, kila siku na sio siku moja tu, malaika wawili wanateremka kutoka kwa Allah kwa kazi moja tu, kwa lengo moja tu, kwa makusudio mamoja tu, ni kwa makusudio ya kuomba dua. Mmoja anaomba dua njema na mwingine anaomba dua iliyo mbaya, waliyadhu billah. Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah anatufahamisha ya kuwa anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi, hakuna siku ambayo waja wanaamka asubuhi ndani yake, illa wa malakani yanzilani, isipokuwa kuna malaika wawili wanateremka. Wanateremka kutoka wapi? Kutoka kwa Allah. Wanateremka kwa rukhsa na idhni ya nani? Ni rukhsa na idhni ya Allah. Maana malaika wakiteremka hawateremki illa kwa amri ya Allah, kama Allah alivyothibitisha katika suratu Maryam pale aliposema, wama natanazzalu illa biamri rabbik lahu ma baina aydina wama khalfana wama baina dhalik wama kana rabbuka nasiya. Wala sisi malaika tukiteremka hatuteremki hivi hivi tu illa kwa amri ya Mola wako mlezi. Naam, kila siku iendayo kwa Allah wanateremka malaika wawili maalum kwa ajili ya kuomba dua maalum. Mmoja anamwombea mtu maalum dua nzuri kabisa tena iliyo maalum, na wa pili anaomba dua maalum iliyo mbaya kabisa. Ni dua zipi hizo? Akasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa kwanza anasema fayaqulu ahaduhuma, atasema mmoja wao katika hao malaika wawili wanaoteremka kila siku ya asubuhi, Allahumma, ewe Allah, a'ti munfiqan khalafa, ewe Allah, ninakuomba mpe kila atakayotoa katika siku hii ya leo, atakayetoa katika mali yake, atakayetoa katika kheri zake, kila atakayetoa ya Rabbi mpe khalafan, mpe maradufu mara mbili ya kile alichokitoa. Na wa pili naye anasogea anasema, Allahumma a'ti mumsikan khalafa, ewe Allah, ninakuomba asubuhi hii ya leo, kila bakhili, kila atakayezuia leo kutoa kwa sababu ya ubakhili, kwa sababu ya ugumu wake, kwa sababu ya roho yake, na kwa kuhofia kufilisika kwake, a'ti mumsikan talafa, kila atakayezuia leo ya Rabbi, ambaye hatotoa maksudi kabisa, ya Rabbi mpe mara mbili kuharibikiwa. La ilaha illa Allah. Kila siku iendayo kwa Allah, malaika wawili wanateremka kutoka kwa Allah. Mmoja anawaombea watoaji, anasema ya Rabb, kila atakayotoa mpe maradufu ya kile alichokitoa. Na wa pili anaomba dua mbaya kwa mabakhili, kwa mabolten nuts, kwa wale ambao sawa na bolti iliyokosa nati, wagumu kweli kweli. Malaika atasema Allahumma a'ti mumsikan talafa, ya Rabbi mpe kila atakayezuia kutoa bakhili, mpe mara mbili ya kuharibikiwa na kuangamia kwa mali yake. Hadithi hii ameipokea al-Imamu al-Bukhari kwa nambari 1442. Kazi kwako, muda wa kuwa uko hai na unaamka kila siku, jichagulie mwenyewe, jichagulie mwenyewe upo upande gani? Upande wa yule ambaye anaombewa dua nzuri na Allah ampe maradufu na yule malaika, au upande wa yule ambaye malaika mwingine anamwombea kuharibikiwa, waliyadhu billah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.